Kauli mbiu ya mwaka huu kwamba ni mwaka wa habari njema. Tangu nianze kazi, nilibahatika kuanza kazi mwezi wa pili, wakati naanza kazi miaka miwili iliyopita ambapo nafanyia kazi. Mwezi wa pili siku zote ulikuwa ni mwezi mgumu kwetu. Ulikuwa ni mwezi mkavu, sijui niseme hivyo, yani mwezi mgumu yani. Kwa hiyo tukawa tumeshazoeaga kila mwezi wa pili kwetu ni mgumu. Na kiasi na kwamba mpaka mwaka huu wakati Januari naishilia, tukakata kauli na bosi wangu tukaanza kusema mwezi wa watu yani. Mwezi wa pili unakuja huko, mwezi ule mgumu, mwezi usioeleweka. Yaani hivyo tu tukausema mwezi wa watu kweli. Lakini huu mwezi huu umetushangaza kwa sababu yani mambo yamebadilika, tunaishi kwa kukariri. Lakini Mungu mwaka huu akasema, kwa sababu amethibitisha kwamba mwaka huu ni wa mwaka wa habari njema, kwa hiyo akatuletea habari njema kwenye mwezi huu wa pili. Tumemshangaa Mungu, habari mbaya mbaya, ule ukavu ndani ya mwezi wa pili kwetu ulikuwa hamna. Tumeweza kufanya kazi kwa uzuri mpaka bosi wangu mwenyewe akabidi akaniita pembeni akaniambia, mwezi huu umekuwaje? Umekuwa tofauti. Na kama tumeshazoea mwezi wa pili ni mgumu, lakini ukawa tofauti. Na isitoshe pia namshukuru Mungu kwa sababu mwezi ya pili siku zote kwetu tulikuwa tunapokea habari mbaya mbaya. Sio kwamba na ilikuwa tunapokea habari mbaya kiasi na kwamba inateteresha kazi yetu ama ofisi yetu. Lakini namshukuru Mungu, sio kwamba mwezi huu wa pili hatukupokea habari mbaya. Ilikuja, lakini ilikuja kwa njia ya ajabu sana. Kuna mmoja wa wafanyakazi ambao tulimpeleka kazini, aliiba, lakini Mungu alivyo mwaminifu, mwajiri wake aliweza kupata vile kuangalia rekodi zake kwenye kamera, CCTV kamera, akagundua kama ni yule binti ndo ameiba. Na binti alipojua, kwa sababu ilikuwa issue ilikuwa ni ya polisi, akapelekwa polisi. Mapolisi wakasema inabidi tuwafuate wale watu waliokuletea huyu binti, itakuwa wao ndo wamemtuma kuja kuiba, ndo kazi yao waga wanatumaga watu kuiba. Lakini yule mwenye bosi mwajiri alijaribu kuwasihi kwanza polisi tumhoji kwanza binti. Walipomhoji binti mwenyewe akakiri, akasema sio wale watu, wale watu walinileta kwa wema hapa, lakini mimi tamaa zangu mwenyewe. Kwa walichofanya wakabidi wawasiambia vitu umepeleka wapi? Akasema vitu nilivituma Morogoro. Kwa hiyo wakabidi wamtume, waambie yule mtu aliyemtumia, aliyempokea vile vitu kutoka Morogoro avirudishe Dar es Salaam. Alivyorudisha Dar es Salaam, mwajiri akabidhiwa vitu vyake, yule mwajiri akamrudisha yule binti kwetu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu hiyo, yani hizi habari njema haikututeteresha kama miaka mingine inavyotutetereshaga. Inatupelekeaga yani tunapitia wakati mbaya na wakati mgumu sana kwa kipindi. Inachukua hata wiki, wiki mbili tunapokea habari mbaya kama hizo. Lakini mwaka huu ni mwaka wa ajabu sana. Kwa hakika mwaka huu ni mwaka wa habari njema. Kwa sababu habari hiyo ilikuja, kwa hakika ilinichosha. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Nilikuwa nimechoka kweli, nikasema nataka niende nyumbani haraka nikapumzike. Lakini jinsi habari zile mwajiri alivyotupatia zile habari, nilijikuta uchovu umeisha. Nilikuwa na wenge la usingizi, wenge la usingizi lilikata lote. Nikajikuta namwangalia yule binti, nikajikuta pia naangalia juu angani namtafakari Mungu, nikasema hakika Mungu wa Nabii Oliver ni Mungu mkuu. Ametuepusha kwa vikubwa sana. Ungekuta labda wiki ile iliyopita ungekuta labda tuko polisi na sisi, lakini namshukuru Mungu sikuweza kulala polisi. Wiki yetu imeenda vizuri, mwezi wangu unaenda kuisha vizuri. Kwa hiyo ninaamini kwamba miezi yote iliyobakia mwaka huu itakuwa ni miezi ya habari njema kwetu.
Mwezi wa pili ni ulikuwa ni mwezi wa kumiliki. Mpe Yesu utukufu. Mpe Yesu utukufu. Na ni mwaka wa habari njema, na ameshuhudia mwezi wa pili unaisha, amepata habari njema. Hebu upate na wewe. Hebu watu wakukumbuke na wewe. Hebu watu wakukubali na wewe. Bwana asifiwe. Shetani hawezi. Ni mwaka wa habari njema. Yaani lazima upokee habari nzuri. Hiyo ndio shuhuda yako. Inua mikono yako juu, weke kikapu cha sadaka. Baba, nasema asante kwa ajili ya binti huyu. Asante kwa sababu umemtetea kazini. Asante kwa sababu aibu na kilio hakitokuwa sehemu ya maisha yake tena. Mwezi wa tatu ukawe ni mwezi wa kunyeshewa na mvua ya baraka. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.